Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1 na nusu, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1 na nusu hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Andika somo letu ni jinsi ya kuwanyang'anya mali waliotunyang'anya mali. Na nitakufundisha kanuni 7 za kuwanyang'anya mali waliotunyang'anya mali. Kitabu cha Mwanzo 31 ule mstari wa 6 hadi wa 13. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia milia. Mstari wa 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia milia na madoadoa na maraka maraka. Nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, uko ulikonitia mafuta nguzo na kuiweka nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Leo tunakwenda kuangalia majina yaliyonyang'anywa mali ama uchumi katika ulimwengu wa roho. Hoja ya kwanza, kunyang'anya ni nini? Kunyang'anya maana yake ni kuchukua kitu kwa nguvu. Lakini katika somo letu sisi, kunyang'anya maana yake ni kuchukua mali kwa nguvu za kiroho kwa lengo la kumrejeshea yeye aliyestahili kuwa nazo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tumesoma habari za Yakobo. Yakobo ni kielelezo ambacho leo tutakwenda nacho. Lakini tujiulize, mali ama uchumi ni nini? Kutokana na somo letu, swala la uchumi, swala la mali ni swala la kiroho. Huwezi kumtenga mtu wa Mungu na mali. Huwezi kumtenga mtu wa Mungu na uchumi. Bwana alipoumba mwanadamu alimwekea uchumi kwenye maisha yake. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 26, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakataware samaki, huo ni uchumi. Wakataware ndege wa angani, huo ni uchumi. Wakataware wanyama wa nchi, huo ni uchumi. Wakataware kila kitambaacho, huo ni uchumi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoaye mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa vyakula vyenu. Kwa unaposema nimeokoka nampenda Yesu Kristo, Biblia inasema Kristo Yesu alifanywa maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Kwa kama Kristo Yesu alifanywa maskini kwa ajili yetu, maana yake agano la Yesu Kristo ndani yake limebeba kitu kinachoitwa utajiri. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12. Wakasema kwa sauti kuu, hastahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima na utukufu na baraka. Kwa leo wewe ni Mkristo, lazima ufahamu katika vita vyako vya kiroho, mojawapo ya vita ulionayo ni kuwanyang'anya mali waliokunyang'anya mali. Mali haiwezi kuwa mali kabla ya kuwa kiroho. Waebrania 11 mstari wa 3. Biblia inaeleza vitu vyote unavyoviona viliumbwa ama vimewekwa kwa neno la Mungu, havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Kwa swala la kuwepo kwa mali kwenye maisha yako, swala la uchumi wako ni swala la kiroho. Yesu amelifia msalabani. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 103 mstari ule wa 3 hadi wa 5. Jambo la kwanza ni dhambi zetu au maovu yetu. Jambo la pili, magonjwa uliyokuwa umebebeshwa.
Yesu ameyafia msalabani ili kwa kupigwa kwake wewe upone. Jambo la tatu ni nguvu ya mauti, kifo kilikuwa kimewekwa ndani mwako. Kwa kitendo cha Yesu kufa msalabani, yeye ametangaza uhai, nasi tu uhai katika yeye, hatutakufa bali tutaishi. Kwa hata kama kwenye familia yenu watu wanakufa, waache wafe wao, wewe hautakufa kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yako. Kwa jambo la nne lililompeleka Yesu msalabani akafa ni umaskini, ili wewe uweze kuwa na maisha mema yaliyojaa baraka na ustawi. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema Kristo amefanyika laana kwa ajili yetu ili baraka ya Ibrahimu afikie mataifa. Kwa Yesu amekwenda msalabani kwa ajili ya kuondoa hali mbaya ya kiuchumi ili kila aaminie apate kumiliki na kutawala. Ndivyo Ufunuo inavyosema, Ufunuo 5:9 na 10. Jambo lingine ambalo limempeleka Yesu msalabani, la tano, anasema ausibisha mema uzee wako. Maana yake Yesu amekufa msalabani ili wewe usife mapema. Kuna familia mlitakiwa mfe mapema, lakini Bwana Yesu kafa msalabani, maana yake wewe hautakufa mapema. Ndivyo anavyosema kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yasiwe katikati yako, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Na Mungu anasema siku zako nitazitimiza. Zipi? Za maisha. Kwa silaha ya kwanza ambayo tutakwenda kuitumia ama mbinu ni kuangusha mawazo yote yanayopingana na kweli ya Mungu kuhusu sisi kumiliki na kutawala. Nimesema nitakufundisha mbinu 7. Mbinu ya kwanza, angusha mawazo yote yanayopingana na wazo la Mungu aliloliweka kwetu ndani ya neno lake la kutufanikisha, la kutustawisha, la kutuinua kwenye maisha yetu. Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha kila mawazo na kila fikra zijiinuazo juu ya elimu ya Mungu. Huwezi kuwa na mali kama huwazi kuwa na mali. Huwezi kuwa tajiri kama hautawaza kuwa tajiri. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo utajiri ni mawazo yako na umaskini ni mawazo yako. Ukiwaza wewe ni maskini, utakuwa maskini tu. Na ukiwaza wewe ni tajiri, utakuwa tajiri. Kwa sababu mipango unayopanga inatokana na mawazo yako. Huwezi kupanga nje ya mawazo yako, utapanga ndani ya mawazo yako. Mipango ulionayo sasa inatokana na mawazo yako. Na kama haitokani na mawazo yako, inatokana na mawazo ya mtu mwingine. Kwa sababu kuna watu hawana mawazo, wanatembea na mawazo ya baba zao, wanatembea na mawazo ya mama zao. Mama yake alivyowaza, baba yake alivyowaza, ndivyo na yeye anavyowaza. Kataa hayo mawazo. Umaskini ni jina, anaweza akawepewa mtu. Utajiri ni jina, anaweza akapewa mtu. Heshima ni jina, anaweza akapewa mtu. Ni kama vazi unavishwa, wewe jina lako limevishwa kitu gani? Lakini hapa ambacho tunataka tukiangalie kwamba watu wananyang'anywaje? Wananyang'anywa kwanza kwenye mawazo, wasiwaze sawasawa. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha. Bwana Mungu akasema, ni nani aliyekuambia wewe uko uchi? Mahali hapa tunamuona Adam. Yeye alipotenda dhambi akapata wazo la kujificha, akasahau Mungu anajua yote, anafahamu yote na yuko popote. Lakini wazo likamwambia, ukijificha Mungu hakuoni. Mawazo yanamwambia uko uchi, utaonekanaje na hali hii? Wewe una mtaji, wewe una elimu, wewe una mtu wa kusaidia, unatokaje unasema mimi mfanya biashara? Wazo lako la leo limebeba kesho yako. Kwa Adam mawazo yake yakampeleka kwenye michongoma na miiba, kwa sababu anahisi Mungu atamuonaje. Adam hakuwekwa kwenye bustani ya Edeni ajifiche, aliwekwa kwenye bustani ya Edeni ailime. Ukizika wazo lako zuri, umezika maisha yako mazuri. Kwa wazo la Adam anasema nitaonekanaje? Biblia inasema ndani ya kila kazi kuna fursa. Kwa Adam akajificha. Mungu anamwambia Adam, nani amekwambia wewe uko uchi? Nani kakwambia wewe ni maskini? Nani kakwambia wewe huwezi kuwa na kiwanda? Nani kakwambia wewe huwezi kuwa mtumishi mkubwa? Nani kakwambia wewe huwezi kuzalisha mali? Nani kakwambia? Utuambie aliyekwambia. Source of information. Bwana anakana, anamwambia mimi sijakwambia uko uchi. Nani kakwambia kwamba wewe huwezi kuinuka? Nani kakwambia wewe huwezi kuolewa? Nani kakwambia wewe huwezi kuzaa? Nani kakwambia wewe huwezi kujenga? Huyu aliyekwambia leo tutamwambia lisilowezekana kwake kwetu linawezekana. Niulize mawazo yako, nani kakwambia? Familia yetu bwana, nani kakwambia? Ukoo wetu bwana, nani kakwambia? Kanisa letu bwana, nani kakwambia? Mungu anatuwazia mawazo ya kupata faida. Isaya 48:17, Mungu anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Kwa wazo lolote la umaskini, wazo lolote la umaskini kama liko kwako leo tunakwenda kuliangusha, kwa sababu ndiye adui yako wa kwanza kabla ya kuwa mchawi na mganga. Lakini ninachotaka uangalie, Bwana anasema angusheni kila mawazo. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 5, angusheni kila mawazo yajiinuayo juu ya neno la Mungu, yajiinuayo juu ya neno la Mungu. Hayo mawazo yaangusheni. Mwanzo sura ya 3, akasikiliza wazo la shetani. Shetani anamwambia mkila tunda mtafanana na Mungu. Ni wazo la shetani. Lakini Hawa na Adamu waliumbwa kwa sura ya Mungu. Wazo likaja, mkifanya hivi mtafanana na Mungu. Swali lilikuwa ni kuwepo, kwani tunafanana nani? Umenyang'anywa mali tokea kwenye mawazo yako. Umenyang'anywa uchumi wako tokea kwenye mawazo yako. Mawazo yako yakikataa, yamekataa. Kwa watu wengi vita vya kiroho vimepiganwa kwenye mawazo yenu, na kwa sababu ya mawazo yenu hamwezi kutoka, kwa sababu mnawaza tofauti na Mungu anavyowaza. Leo tunakwenda kunyang'anya mawazo. Leo tunakwenda kuyanyang'anya mawazo yaliyokunyang'anya cha Mungu, tunarudisha wazo la Mungu. Utauona utukufu wa Mungu leo kwenye maisha yako. Kwa mbinu ya kwanza ni kuangusha kila mawazo. Turudi Mwanzo 31. Tambua kanuni ya pili, swala la mali lipo kiroho kabla ya kuwa la kimwili. Kwa hiyo tumia mbinu za kiroho kwanza kabla ya kutumia mbinu za kimwili. Tambua swala la mali lipo kiroho. Mwanzo 31:9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali baba yenu na kunipa mimi. Kwa wengi mnafahamu Mungu ni roho. Kwa kama Mungu ni roho na mali ni za kiroho, akapewa Yakobo kiroho.
Kwa ukichukulia swala la uchumi au swala la mali ni la kawaida, hutamshirikisha Mungu. Kwa mali za Labani zilikuwa zinaonekana mbele za Mungu, na maisha ya Yakobo yalikuwa yanaonekana mbele za Mungu. Mungu alimpeleka Yakobo kwa Labani ili kupitia Labani mali za Labani anyang'anywe apewe Yakobo. Kwa hapa anasema Mungu amemnyang'anya. Bwana alimnyang'anya mali Labani siku ile Yakobo alipotoa sadaka ya kiagano pale Luzu. Yakobo alipofanya agano na Mungu pale Luzu, akapaita Betheli. Mwanzo 28 mstari wa 10 hadi ule wa 22. Kwa hapa tunaona Yakobo anafanya ibada wakati anawaza naenda wapi. Kumbuka Yakobo ni mwana wa Ibrahimu. Sasa anakimbizwa na ndugu yake anaitwa Esau. Ukisoma Mwanzo 25 utaona ugomvi wa Esau na Yakobo ni ugomvi wa kiuchumi toka tumboni kwa mama yao. Watoto wawili wakapigana ngumi. Wanachogombea ni nafasi, nani awe mkubwa kwa mwingine. Rebeka akaenda mbele za Bwana akaomba. Bwana akamwambia, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili. Baada ya miaka watoto wale walipokwisha kuzaliwa, Bwana akafungua milango na njia, baraka zikaenda kwa Yakobo kama maandiko na kama alivyosema toka tumboni kwa mama yao. Esau alipokosa mali alikasirika, akaapa kumuangamiza ndugu yake. Mama yao akamwambia Yakobo, kimbia nenda kwa mjomba wako. Hana kitu mkononi zaidi ya fimbo. Kafika Luzu, amechoka, amelala. Fimbo yake mkononi anayo na ana mafuta. Mafuta sio ya upako, haya ni mafuta ya thamani yatumikayo kuuza ili kujiletea kipato. Ulikuwa ni uchumi wake, uchumi ulikuwa ni mafuta yake. Sio kugeuza kaita mafuta ya upako. Kwa Biblia inasema alipofika hapa tuliposoma, akalala usiku akaona maono. Maana yake Mungu anampa mawazo mapya, anamuonyesha anakokwenda. Alipoamka katika usingizi, kitu cha kwanza akachukua lile jiwe akamimina mafuta. Kwa lugha ya Kibiblia akatoa sadaka inaitwa mafuta ya thamani. Kwa hiyo siku hii Mungu akawa ni Mungu wa Yakobo. Kwa wakati Yakobo anavuka kwenda Padarani, alikwenda kiagano. Maana yake nini mchungaji? Mungu anapokupa wazo ya kwamba wewe unaelekea wapi, wewe unakwenda kufanikiwa kiwango gani, kabla haujaanza kufanya unayokusudia kufanya, weka sadaka ya kule uendako. Usisubiri uende ndipo utoe sadaka. Toa sadaka inayoitwa lango. Anasema bila shaka hapa ni lango la mbinguni, na lango la mbinguni akalifungua kwa kuweka sadaka. Isaya 60:11 anasema, na malango yenu yawe wazi, msiyafunge mchana wala usiku, ili watu wa mataifa wakina Labani wawaletee mali. Kwa mali zinapita kwenye mlango. Kuna mlango wa biashara, kuna mlango wa uchumi, kuna mlango wa ndoa, kuna mlango wa elimu, kuna mlango wa huduma. Kila mlango wako unaotaka kupita, weka sadaka kwanza ili upite kiagano. Biblia inasema tambua swala la mali ni la kiroho. Alipokwenda kwa Labani, amekaa akadhulumiwa mishahara mara 10, lakini hakuacha kazi. Mwanzo 31 mstari wa 6, nanyi mnajua ya kwamba kwa nguvu zangu nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Inua mikono yako juu, sema, ee Bwana, walionidhulumu, waliobadilisha maisha yangu wakayachukua, na mimi leo na wanyang'anya nafasi yangu, mshahara wangu, uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Waliobadilisha jina langu wakanipa jina lao, Leo jina lao nalikataa, jina la magonjwa nalikataa, jina la umaskini nalikataa, jina la utumwa nalikataa. Kwa jina la Yesu, mimi leo sio mtumwa, sio mtumwa, sio mtumwa. Nakataa utumwa, nakataa jina la utumwa, nakataa sifa ya utumwa, nakataa umaskini, nakataa ufukara, nakataa magonjwa, nakataa mabaya, nalikataa giza, nalikataa kaburi, nakataa kufa kufa, nakataa mapooza. Sitapooza, sitapooza, sitaaibika, sitaaibika, sitaaibishwa kwa jina la Yesu. Weka makofi ya shangwe na vigelegele. Yakobo anawaambia, mmejua baba yenu alinibadilishia. Na kuna watu mmebadilishiwa nafasi, leo Mungu anakurudishia nafasi yako. Kuna watu mlibadilishiwa uchumi, Mungu anakurudishia uchumi wako. Kuna watu mlibadilishiwa ndoa, leo Bwana akupe ndoa yako. Kuna watu mlibadilishiwa mwelekeo, leo Bwana akurejeshee mwelekeo wako. Yakobo anasema Mungu akuruhusu. Mwaka wa 20 Mungu anamkumbusha, anasema mimi ni Mungu wa Betheli tuliyekutana miaka 20 iliyopita. Yakobo alimimina mafuta mbele za Bwana, miaka 20 imepita, bado Mungu mwaka wa 20 anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli. Nataka nikwambie neno la Mungu litasimama milele na milele. Wanadamu watapita, neno alitapita. Agano la Bwana litasimama, maagano mengine yatafutika, lakini alilosema Mungu lazima litimie. Mwaka wa 20 anamkumbusha, naikumbuka sadaka yako, naikumbuka Betheli. Maana yake ni nini? Mungu hachelewi wala hawai. Kwa anasema Mungu hakumruhusu. Wakorintho wa kwanza 16:9, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipinga. Kwenye njia yako ya uchumi utakutana na kina Esau. Esau hawazi mazuri kwako, anataka kuangamize. Labani aliwaza kumdhulumu Yakobo, aliwaza kumfanya Yakobo hawe mtumwa na kizazi chake, lakini Mungu hakuruhusu. Lakini leo wewe ukidhulumiwa, leo wewe ukivurugwa, unavurugika. Yakobo hakuvurugika. Kwa hapa ninachotaka mkijue ni kitu kimoja tu. Kama Mungu hakuruhusu, hajabadilika. Nasema kama Mungu hakuruhusu Yakobo hadhulumiwe, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na leo yuko hapa, hata ruhusu tena wachawi wale uchumi wako, hata ruhusu tena biashara yako iharibike, hata ruhusu tena wewe uwe fukara, hata ruhusu tena wewe ufutike. Nasema Bwana hata ruhusu. Kama Bwana hataruhusu, wewe na wewe usiruhusu. Gangamara mama, gangamara dada, mwambie Bwana haukuruhusu, nami sitaruhusu, nami sitaruhusu ndoa yangu iharibike, nami sitaruhusu biashara yangu ife, nami sitaruhusu uzao wangu uombe chakula, nami sitaruhusu hali ya umasikini iwe ndiyo hali yangu. Kataa kutoa ruhusa, na leo hatutoi ruhusa, tutakaba mpaka penalty kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwazia mabaya leo hatutawaruhusu, waliofuta jina lako leo hatutawaruhusu. Naongea habari zako, kama unaelewa sema amina. Anasema Bwana akuruhusu, na mimi leo usiruhusu, usiruhusu. Biblia inasema Mungu hakuruhusu. Kumbe Mungu hutoa ruhusa na Mungu hufunga ruhusa. Kwa kuna vitu vingine tumeviruhusu kwa mawazo yetu. Mimi ni maskini, mimi sikusoma, mimi mama wa nyumbani, mimi maskini. Umeruhusu mwenyewe. Biblia inasema Mungu hakuruhusu. Kwa kama Mungu hajaruhusu, wewe unaruhusuje hayo? Isaya 22:22, Baba, mama, utakalolifunga leo litafungwa na utakalofungua leo litafunguliwa. Lakini leo ukikaa mkao wa kufa, nataka nikwambie utadhulumiwa mpaka na nywele zitadhulumika hizo. Mzee Labani alitaka kumdhulumu, Mungu hakuruhusu. Na Yakobo alipogundua Mungu hakuruhusu, akafanya kitu cha pili. Ishi kwa imani, tenda kwa imani. Imani ni mfumo wa maisha ya kiuchumi. Ishi kwa imani, tenda kwa imani, wekeza uchumi wako kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa kile unachotarajia, ya kule unakoelekea tokea sasa. Kwa mbinu ya tatu, ishi kwa imani, tenda kwa imani, kwa sababu imani ndiye uchumi wako. Bwana anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ipi? Imani ni jicho linalokuonyesha wapi unakwenda. Kwa hiyo Yakobo pamoja na yote aliishi kwa imani. Twende Mwanzo 30 mstari wa 37. Yakobo akatwaa fito za mrubuna mbichi, akatwaa fito za mronzi, na akatwaa fito za mwaramoni, akazibandua maganda, mistari mieupe ionekane ndani ya hizo fito. Akazisimamisha fito hizo alizozibandua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuja wanyama wanywe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia milia na madoadoa na marakaraka. Mstari wa 40. Na Yakobo akawatenga kondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani. Akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala kuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho yao wale wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama waliodhoofika hakuziweka hizo fito, bali wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa Yakobo. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Sema amen. Nisikilize. Hapa tunaona mtu wa Mungu walipokwisha kupatana mshahara na mzee Labani, mzee Labani akasema wakizaliwa wenye madoadoa na wenye maraka maraka watakuwa wako. Kwa kawaida we kama umechunga ng'ombe ama mbuzi, wenye madoadoa na maraka maraka huwa sio wengi. Kwa hiyo yule mzee alikuwa anajua kwamba huyu bwana ataendelea kunitumikia, nitanufaika mimi. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana akaniambia nenda kawafundishe watu wako fito. Hapa tunaona vitu vitatu, aina tatu za miti. Yakobo akatwaa fito za mti unaitwa murubuna, akatwaa fito za mronzi, na akatwaa fito za mwaramoni. Kwa Bwana akaniambia mti wa mwarubuna ni mti ambao unatumika kutengeneza perfume kule Mashariki ya Kati, manukato yanayonukia. Fito za milonzi ni aina ya mti ambao una fito kama zile za kujengea nyumba. Wengi mliokaa vijijini mnakumbuka tumejenga nyumba kwa fito. Hata kwenye misonge kuna fito, ndo mlonzi. Kwa Bwana akaniambia hii miti mitatu ni miradi, na hii miti mitatu inawakilisha sadaka ziwekwazo mbele kabla ya kwenda mbele. Kwa ndani ya mronzi kulikuwemo wanyama wa Yakobo. Ndani ya mwarmondi kulikuwemo wanyama wa Yakobo. Ndani ya mrubuna kulikuwemo wanyama wa Yakobo. Kwa hiyo ile miti akaitafuta akaiweka mbele pale. Sadaka zako zilipo ndipo na mali zako zilipo. Kwa sadaka inafanya reflection. Unapotoa sadaka, maana yake unatengeneza reflection ya kule unakoenda kiuchumi. Kwa Kiswahili itakaa vizuri hivyo. Kwa sadaka yako unayotoa leo ndiyo inayoamua kesho yako iweje. Mbegu unayopanda leo Ndiye inaozaa kesho. Kwa akasema Yakobo ilibidi atumie imani. Akawekeza, akabandua maganda yale, akachora milia milia, akachora marakaraka, alafu akaweka kwenye maji. Kwa hiyo akamwambia Bwana, kila mnyama atakayekunywa maji mahali ambako nimeweka fito ya mrubuna, fito ya mwarmori, fito ya mronzi, azae wenye maraka na madoadoa. Tangu lini wanyama wakabeba mimba kwenye mti, kwenye fito? Haiwezekani, sio sayansi. Mnyama hawezi kubeba mimba eti kwa kuja madhabahuni akaangalia msalaba. Ndio maana nimesema swala la uchumi ni swala la kiroho kuliko moja kujumlisha moja. Wengi hapa mnasumbuliwa na moja kujumlisha moja, mbili. Lakini ukitaka umuone Mungu kwenye maisha yako, umuone Mungu kwenye uchumi wako, vuka daraja la Bwana. Biblia inasema alipoweka zile fito, maana yake sadaka mnayokwenda au sadaka ambayo inawekwa ndani yake imebeba nyumba mronzi. Kuna watu hamtajenga, lakini mtajenga sasa. Mronzi ni wa kujengea nyumba. Ipo sadaka utaitoa kwa ajili ya kujenga majumba yako ya kupangisha, kwa ajili ya kujenga miji yako ya kumiliki na kutawala. Utatoa sadaka ya mronzi kwa ajili ya apartment zako. Sadaka ya mrubuna, perfume, kazi yake ni kukupa kibali. Kila anayenukia, kila mtu anataka kuvuta harufu yake. Nami nataka nikwambie, sadaka utakayotoa itakufungulia mlango wa kaskazini, mlango wa magharibi, mlango wa mashariki, mlango wa kusini. Kama unanielewa, jitingishe na useme amina yenye nguvu. Ulikuwa ukubariki, sasa utakubarika. Ulikuwa upendwi, sasa utapendwa. Biashara yako walikuwa watu hawaingii, sasa wataingia, kwa sababu ufito wa murubuna upo kwenye marango yako. Watasema lazima twende kwa yule dada, twende kwa yule mama, twende kwa yule kaka, kwa sababu ka perfume kananukia kwako. Oh my God, Bwana akikupa kibali hakuna wa kuondoa kibali. Bwana akifungulia mlango hakuna wa kufunga mlango. Leo lango la biashara yako naliwekea perfume. Ulikuwa uuzi, sasa watu watafutwa, watu wataingia kwenye kampuni yako, watu wataingia kwenye miradi yako, watu wataingia kwenye kazi yako. Walisema upo, hata waliokukataa sasa watakukimbilia. Weka ufito wa mrebona ukae kwenye biashara yako. Riakatakaraba oria sairabo shaka riakatakaramasika. Mungu akufungulie mlango dada, Mungu akufungulie mlango mama. Naona watu wakiinuliwa, naona watu wakibarikiwa, naona watu wakivuka. Uendako napaona, uendako napaona. Wamejihurumia sana, watafute fito, waweke fito, watangaze, watapata nyumba, watapata chakula, watapata kibali. Ninakwenda kuwainua. Dada unainuka, mama unainuka, kijana unainuka. Orabasaka yandarabakoria, heshima yake inarejea. Yuko Mungu ameniambia. Yakobo akaweka fito, Yakobo akaweka fito, akaanza kuzalisha katika ulimwengu wa roho. Mwaka wa kwanza akazalisha, mwaka wa pili akazalisha, mwaka wa tatu akazalisha. Ora makasaira. Baada ya muda, yule Yakobo ambaye hakuwa na zizi akawa na zizi. Nami na declare tangu sasa, wasio na mali mtakuwa na mali. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nimesikia, nimesikia habari, nimesikia habari, nimesikia habari, nimesikia habari, nimesikia habari. Sasa ninaogopa, sitakuwa hivi nilivyo. Mama toka, chukua imani. Yakobo akasema, nilipoinua macho nikaona mabeberu. Mama, inua macho yako, mabeberu, iko biashara, iko faida inaachiliwa toka mbinguni kwa ajili yako, kwa ajili yako. Ora masaira, ora basaira. Wako watu watainuka sawa sawa na kuamini kwako. Imani ya Yakobo sio kujikunyata. Imani ya Yakobo ni imani ya kuinuka. Walikuzika sana, hautakaa kwenye kaburi. Inua fito zako, inua fito yako, inua fito yako, inua fito yako. Mwambie Bwana, nimesikia leo, niendako napaona, niendako napajua, niendako napafahamu. Sitakwama tena, sitazuiwa tena.
Oh my God, mpe Bwana makofi ya shangwe. Nisikilize, imani ni imani. Kule uendako lazima upaone. Kama waoni wenye milia milia, wenye maraka maraka tokea sasa, huwezi ukawaona kesho. Kwa maandalizi ya kesho yako unayaweka leo. Kuna watu mnataka kujenga vitega uchumi. Sadaka yako ni sadaka ya ufito wa mlonzi inayobeba thamani ya kile unachokwenda kufanya. Ni sadaka inayobeba wale ambao mmekusudia kuwekeza kwenye majengo. Utatoa sadaka yako ya namna hiyo. Ufito wa mronzi, reflection yake ni nyumba. Hautajenga nyumba usiyoiona sasa. Hautajenga biashara usiyoiona sasa. Lazima uone sasa na lazima uweke ramani sasa ili ibebe kule unakoenda. Kwa ufito wa mronzi unabeba investment, unabeba uwekezaji wa mali ambazo zinahusu estate. Unataka kujenga nyumba yako, sadaka ya fito ya mronzi. Unataka kujenga majengo ya kupangisha, fito ya mronzi. Unataka kujenga kiwanda, fito ya mronzi. Ndio maana kuchukua mtu mti mmoja, alichukua mitatu kwa thamani tofauti tofauti na kwa kazi tatu tofauti. Mungu ameniambia niwafundishe. Sadaka ya pili ni sadaka ya mti wa mrubuna. Hii ni sadaka ambayo inamfanya mtu anayetaka kuenea kiuchumi, kimataifa na kitaifa. Kwa maana yake inafungua mlango. Perfume, si mnajua perfume inanukia, hainukii mahali ilipopigwa, inanukia na ambaka haijapigwa. Kwa mrubuna ni mti wa perfume. Maana yake haya ni mafuta ambayo Bwana atayapaka kwako. Ukienda kaskazini unafanikiwa, ukienda magharibi unafanikiwa, ukienda kusini unafanikiwa, ukienda kaskazini unafanikiwa. Weka sadaka ya mribuna. Hii mrubuna unakufanya uenee. Unataka kuenea mpaka mikoani, weka mrubuna. Unataka kuenea kila wilaya, weka mrubuna. Mafuta, una mafuta uendi kokote. Daudi anasema Bwana amenipaka mafuta, pembe yangu inatukuka. Kwa sadaka ya tatu ni sadaka ya mti wa mwaramoni, chakula. Kwa wale ambao mnataka kuinvest kwenye kilimo na ufugaji, ufito huo maana yake Bwana anakwenda kuwashibisha. Mtakula na mtasaza. Maana yako utakuwa na mali, na ndani ya mali kuna chakula, na ndani ya mali kuna utajiri wako. Utakuwa na chakula cha kutosha. Mwanzo 30 mstari wa 37. Akatwaa fito za mrubuna mbichi, fito za mronzi, fito za mwaramoni, akazibangua maganda. Maana yake lazima unapotaka kuelekea miaka 20 unapaona. Unataka ujenge nyumba, chora ramani unayoiona. Ramani ya mahali hapa nimeichora kwanza 2012. Unaombea ramani, maana yake unaombea maono. Unaombea ramani, unaombea mipango. Unaombea ramani, unaombea uchumi uje kwenye hiyo ramani. Kumbuka kile ulichokipanga ndicho utakachopewa kwa kipimo hicho. Kwa kama mawazo yako ni madogo, baraka zako ni ndogo tu. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 1 hadi wa 7. Yule mama mke za wana wa manabii, mume wake kafa, kaacha bonge la madeni. Mama anakwenda kwa Elisha amuombee. Elisha anamwambia, mama, una nini? Una ufito gani? Lakini point inayotaka akamwambia, nenda kaazime vyombo vitupu. Yule mama akaenda akaazima vile vyombo. Walipomimina mafuta na vile vyombo vikaisha, na mafuta yalikoma. Kwa wingi wa mafuta ulitegemea wingi wa vyombo.
Ukienda na kikombe kitafurika. Ukienda na pipa litafurika. Ukienda na debe litafurika. Saizi ya kikombe, saizi ya maono yako, saizi ya mawazo yako ndio saizi ya kipato chako. Kwa tulipojenga kanisa hili, tulijenga mara mbili ya saizi yetu. Kwa ni lazima tujipange kuhakikisha kwamba tunamuomba Mungu ajaze hii nafasi yote ijae. Bwana, nimekuja na debe, upako wangu ni wa debe. Bwana, nimekuja na kikombe, upako wangu ni wa kikombe. Bwana, nimekuja na pipa, upako wangu ni wa pipa. Kwa leo ukiamua kujenga kibanda, ni nyumba inaitwa kibanda. Ukiamua kujenga gorofa, ni gorofa inaitwa nyumba. Kila kitu ni kwa saizi yako, unavyoona ndivyo ulivyo, unavyo leo ndivyo unavyoona ndivyo ulivyo. Yakobo alikuwa anatafuta miria miria na maraka maraka. Anasema wanyama walio dhaifu hakuwekea fimbo. Kwa sababu sisi hatubebi vitu dhaifu, tunabeba vitu vyenye nguvu. Na wewe ondoa mawazo dhaifu. Yakobo aliwekeza sadaka itakayobeba kesho yake. Msisitizo ambao nimewekewa ndani ya moyo wangu, nitafute watu wa aina tatu ambao Mungu anataka asimame nao, awasaidie, na watu hao waziangalie hizo fito na waende kwenye hizo fito tatu kama ambavyo Yakobo alifanya, na wao wafanye hivyo. Jina lako limebebeshwa nini? Bwana atawainua ambao wanakwenda kuwa na mali hujawahi kuziona kwenye maisha yako. Lakini wale ni watu ambao watajitambua wao. Sio kazi yangu kulazimisha wewe uwe miongoni mwao. Mimi kazi yangu naandika tu. Mungu ananisemeshaga naandika. Swala sio hela, swala ni imani. Lakini Mungu anapokuambia toa sadaka ana sababu. Masharti: uwe na mradi unaotaka uombewe, uwe na mipango unaotaka iombewe, uwe na ramani unayotaka iombewe. Na ramani unayokwenda kuchora ni ramani inayozidi akili zako. Panahitajika imani ya ajabu kama Yakobo ya kuweka fito. Hicho ndicho nilichoambiwa. Kama wewe uko kwenye miongoni mwa wale watu 100 ambao Mungu anakwenda kutransform maisha yenu toka hatua mlizopo kwenda kuwa mamilionea, unasema mchungaji, nataka niweke ufito wangu wa mlozi, ufito wangu mbele yako, mbele ya madhabahu ya Bwana kama alivyofanya Yakobo. Nataka niongee kwanza na watu 100. Mwanzo ile 30:37, Yakobo akatoa ufito wa mrubuna mbichi na mlozi na mwaromoni. Kwa nilichofafanuliwa katika kufundishwa, wako watu ambao Mungu anataka awainue kiuchumi. Na nimeweka makundi matatu kama nilivyoambiwa na Yakobo alivyofanya. Lakini kundi la kwanza ni la wale ambao ni wa mamilioni. Sasa kama umeelewa ambacho Mungu ametusemesha, uko kwenye kundi hilo, njoo mbele. Na Mungu ataendelea kusema na wewe cha kufanya. Kwa kama uko miongoni mwa hao 100, kwa lakini nilichoambiwa usiku saa 7 ndicho hicho ninachokisema sasa. Anakwenda kutransform. Haujigeuzi wewe, Mungu atafanya. Yakobo hakuwa na mbegu, hakuwa na mnyama hata mmoja, ila alikuwa na imani, akachonga mti, miti mitatu akaibangua, akachora wenye miria miria na marakaraka, akamwambia Mungu, iwe ni point of contact between me and you. Kwa Mungu alichokifanya, akaleta wanyama wenye maraka maraka na miria miria katika ulimwengu wa roho, wakawapanda wanyama wa Yakobo. Unataka kuwa na kiwanda, huna mtaji, mtaji ndio huu. Unataka kuwa na estate, huna fedha, fedha ndio hii. Unataka kumiliki uchumi mkubwa, huna mahali pa kuanzia, mtaji ndio huu Mungu anaouweka mbele yetu. Tukisema tunavyo ndo tuviombee viongezeke, hilo ni jambo lingine. Mimi siko huko na wala sijaambiwa niseme hayo, ila nile nililolisema ndio ninalolisema. Kile ambacho Mungu anataka, anataka imani yako katika lile unaloliendea. Inawezekana ni kubwa sana kuzidi umri wako, kuzidi uwezo wako, Lakini Mungu anasema mimi ni Mungu, muamini Mungu kwa ukubwa. Lakini wewe kama unaona kwamba mbele yako kuna Wanefili, mbele yako kuna majitu, huwezi kwenda Kanaani, hautaingia Kanaani, hautaingia Kanaani kwa sababu umeogopa majitu. Imani ni imani. Hii ni imani ya kuhamisha milima. Hii ni imani ya kutoka zero kwenda kumiliki something. Huna kitu, Mungu atakupa kitu, lakini lazima, lazima ukubaliane naye, lazima uagane naye, kwa sababu yeye ndiye amebeba kesho yako. Wewe umebeba leo yako unayoijua, ya kesho anayajua Mungu, yaweke kwa Mungu. Shida ni kupoteza mwelekeo, shida ni kupoteza imani, shida ni kupoteza ambition. Mungu alipowaambia nenda mkaangalie nchi, wakaenda kuangalia Wanefili. Chungaji, mimi sijasoma. Chungaji, mimi sina mtaji. Hayo ni maneno ya kwenye kanga ya kwako. Mungu anasema mimi ni vyote ndani ya vyote. Aniaminie mimi na akaliamini neno langu, mito ya maji yaliyo hai na kwenda kububujika toka ndani mwako. Historia yako isikusumbue, historia ya ukoo wako isikusumbue, historia ya kanisa lako isikusumbue, historia ya si ya nani isikusumbue. Simama na historia ya Mungu. Inakwenda kuandikwa historia ambayo hujawahi kuiona kwenye maisha yako. Esau alimfukuza Yakobo akabaki na zizi, lakini Yakobo wakati anarudi alimpa Esau kundi moja la ng'ombe. Kwa nini? Anamuuliza, hawa wote ni mali yako? Akaambia, Mungu amenifanikisha, kaka yangu nakugawia. Kaka alibaki na ng'ombe, alikuwa hana ng'ombe. Kaka, dada, mama, muamini Mungu. Mimi naongea kwa kiwango cha Mungu. Inua mikono yako juu. Sina hatia tena mbele zako. Inua mikono. Riaka shakaba, riaka shakaba, riaka shakaba. Mikataba ya umaskini inadondoka sasa. Hii ni saa ya ajabu. Kuna watu umeandikiwa umaskini usioisha. Wewe uliyewekewa zuio la kutokumiliki, wewe uliyenyanyua mikono yako, ulichonyang'anywa katika ulimwengu wa roho kiliwekea zuio katika ulimwengu wa roho, msifike. Sasa naapisha, wewe ni milionea uliyenyang'anywa mamilioni. Leo napiga, leo napiga, leo napiga. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Kanisa inua mikono, kanisa inua mikono. Wewe uliyenyang'anywa fedha, uliyenyang'anywa milioni yako, naita mamilioni yako, naita mamilioni yako, naita mamilioni yako. Raka ro rika raka makata operation rakama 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 rakama. Hapa ndipo penye ibada, hapa ndipo penye ibada, hapa ndipo penye ibada. Wewe inua mikono, niachie mimi, nasafiri katika roho. Hapa ndipo penye ibada, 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 hapa ndipo penye ibada. Walizikwa tayari, wako mamilionea waliofutwa, wako mamilionea. Rakatakaraba, kanisa zima inua mikono mpaka kule nyuma, walishazika. Usichukue hatua ya kutoka, wamekuwekea uzito ili usiweke ufito, wamekuwekea uzito ili usiweke ufito, wamekuwekea uzito ili usiweke ufito, wamekuwekea uzito ili usiweke ufito. Hapa ndipo penye ibada. Inua mikono yako. Aliye na ufahamu, una sababu ya kuendelea kukaa. Uliye na ufahamu, una sababu ya kulala. Uliye na ufahamu, hapa ndipo penye ibada. Ulizuiwa na adui, hebu chomoka huko, hebu chomoka huko, hebu chomoka kwenye umaskini ulioandikiwa na watu wabaya. Wanakuambia usitoke, wewe utapata wapi? Yakobo alipata wapi? Hebu muamini Yesu. Hamjamwamini Yesu, hamjamwamini aliyewaita. Unawaza hela, unawaza utapeli, unawaza kuibiwa. Hebu omba wanangu, hebu omba wanangu, hebu omba rehema za Bwana, hebu omba rehema za Bwana, hasira isije ikawaka, hata hicho ulicho nacho kikafa. Hebu omba rehema rafiki yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naita mamilionea waliozikwa, mamilionea waliozikwa, mamilionea walizika mamilioni yako, walizika mamilioni yako, wanasema utapata. Leo naita utapata, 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 leo naita unapata. Naandika jina lako, naandika uchumi wako. Inua mikono my friend, naomboleza mbele yako. Mwambie Bwana ni rehema. Sikujua Bwana, sikuitii sauti yako, sikusikia Mungu. Niliogopa watu, niliogopa watu, tuliogopa watu, tuliogopa watu, tuliogopa watu. Inua mikono yako. Yakatakaraba, yakatakaraba, yakatakaraba. Kanisa la Bwana omba, kanisa la Bwana omba. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ishaye, Bwana ageuzaye, Bwana ageuzaye. Orabakasaka. Hii ndiyo ibada yako wewe mwana wa Mungu, wewe mwana Kristo, na kuinua leo mbele za Bwana. Orabakasakaraba rakatakarabako. Natetemeka, moyo wangu natetemeka, tetemeka, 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 natetemeka, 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 natetemeka. Watu hawa waliwaza vibaya, wakafikiria vibaya, wakawaza vibaya. Leo Bwana Mungu tunasimama tena. Inua mikono yako, ulichonyang'anywa kinakwenda kurejea, kinakwenda kurejea, kinakwenda kurejea, kinakwenda kurejea. Rakatakaraba, erionzofumane, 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 erionzofumane. Fedha yako inaachiliwa. Orabakairaba. Inua mikono yako. Wewe umebeba ufito, wewe umebeba ufito. Inua huo ufito, inua huo ufito. Ulikuwa umefutwa, sasa unaandikwa upya. Ulikuwa umeondolewa kwa watu wanaomiliki, sasa unakwenda kumiliki upya. Omba rehema za Bwana. Inulia Mungu mikono. Inua ufito wako, inua ufito wako, inua ufito wako, inua ufito wako. Rakatakarama, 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 rakatakarama. Wana wa Mungu, watu walinyang'anywa, watu walinyang'anywa, watu hao walinyang'anywa, watu hao walinyang'anywa. Leo narejesha ulichonyang'anywa, kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa, kinarejea sasa. Kile ulichonyang'anywa kinarejea sasa. Wewe ni milionea, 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 wewe ni milionea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni milionea, wewe ni bilionea, wewe ni bilionea, wewe ni bilionea. Kwa jinsi ya roho, wewe ni bilionea. Nobody will die. Wewe ni bilionea, wewe ni bilionea. Waliokunyang'anya leo tunawanyang'anya, waliokunyang'anya, waliokunyang'anya leo tunawanyang'anya. Rakatakarama, rakatakarama. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Bwana analithibitisha neno lake, Bwana anathibitisha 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 neno lake. Mungu unatisha kama nini? Bwana unatisha kama nini? Bwana unatisha kama nini? Yesu unatisha kama nini? Inua mikono yako. Rakasakarama, rakasakarama, iserikama, rakatakarama, riakatakarama, riakasakaraba. Inua mikono yako. Wewe ni bilionea, wewe ni milionea. Inua mikono, hata kama hujawahi kuhesabu, Bwana atakupa mahesabu, Bwana atakupa mahesabu. Wenye miria miria, wenye maraka maraka, wenye miria miria, wenye marakaraka, babaramako. Hata kuwepo maskini, hata kuwepo maskini, hata kuwepo maskini, hata kuwepo maskini, hata kuwepo maskini. Ufito wako, ufito wako, ufito wako ni imani yako, ufito wako ni imani yako. Inua mikono yako, sikaramako riandarabasa. Inua mikono yako my friend, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Baba, ni jeshi kubwa, ni jeshi la kimapinduzi, watu wanaokwenda kupindua ulimwengu wa uchumi ndani ya taifa hili. Yakobo alipindua, na leo tumepindua viti vya enzi vya shetani. Naomba unirehemu, nimekusikia vizuri, ulithibitishe neno lako, thibitisha neno lako.
Jiinulie mamilionea watakaomiliki uchumi wa taifa hili. Jiinulie katikati ya watu hawa walioyakubali maombi haya, wakajiungamanisha kwa maombi haya, na watatoa sadaka zao sawa sawa na wito waliopewa siku ya leo. Mungu wangu na Baba yangu, nakuomba Mungu simame, utende mwenyewe. Wakati mwingine tunakosea, lakini tunaomba rehema. Ulioniambia niseme nimelisema, na watu wengine hawakuamini, lakini umejifunua kuonyesha wewe ni wa kuaminiwa. Asante Bwana Yesu kwa sababu unatenda na unajibu. Inua mikono yako juu. Hata wewe unayefuatilia kwenye television, Mungu alichoniambia nimekifundisha kwenye somo. Tunaingia kwenye practical. Unaweza ukalituma jina lako, ukatuma na sadaka yako, ukatuma na hicho ambacho unataka Mungu akiombee. Kama ni mradi, tutaomba.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.
Sikia, sikia habari, habari njema.